Kigogo wa chama cha ANC, aliyekuwa naibu wa rais wa taifa la Kenya, sio mwingine ni Mheshimiwa Mudavadi. Karibu sana.
Asante, asante sana Mheshimiwa Baya. Wana Kaloleni, hamjambo? Mimi niko na furaha kwa sababu nikija hapa kuna kiongozi wenu ambaye tulifanya naye kazi kwa muda mrefu, Mheshimiwa Mathias Keya. Wakati nilikuwa waziri wa fedha, yeye alikuwa naibu wangu na nilikuja naye hapa mara kwa mara. Hata naona ndugu yake anatafuta kiti hapa na kuna mama mwingine Sidi hapa. Wote tuko kwa Kenya Kwanza. Nataka tukumbuke Kenya Kwanza, tuko na UDA ikiongozwa na Mheshimiwa Ruto, tuko na Ford Kenya ya Mheshimiwa Wetangula, tuko na ANC ya Mudavadi, na lengo letu ni kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, tumebaki tu na mwezi mmoja na siku chache, Rais wa Kenya atakuwa William Samoei Ruto. Mimi nataka niongeze tu kitu kimoja. Lengo letu ni uchumi, kuimarisha uchumi, kulenga maisha ya mwananchi wa kawaida. Mimi nimekuwa hapa nikikaa, nimetazama wamama hapa wananyonyesha watoto. Sasa mtoto akiwa kidogo na maziwa ya mama imepunguka, mtoto hupewa uji. Sasa wewe tafakari, hawa jamaa wamepeleka bei ya unga hadi 250, na sasa tunaambiwa na watoto watakula nini? Wacha sisi wazima. Kwa hivyo hawa jamaa wanatufinya, wanafinya wamama, wanafinya watoto. Ni lazima tubadilishe, na kubadilisha ni kuweka serikali ambayo itaweka masilahi ya Wakenya mbele. Huyu Uhuru ni mjanja, na wacha nijieleze. Si mmeona Ndindi Nyoro hapa kutoka Kiharu? Wewe mtu wa Kaloleni, nataka ujiulize swala hili na uende nalo nyumbani. Ikiwa Uhuru mwenyewe hawezi akaingiza MCA wake kwa Azimio, na yeye ni rais wa Jamhuri ya Kenya na amri jeshi mkuu, hawezi akaingiza mjumbe wake Moses Kuria kwa Azimio, hawezi akaingiza gavana wake kule Kiambu kwa Azimio, hawezi akaingiza seneta wake Wamatangi kwa Azimio, hawezi kuingiza spika wa bunge la kitaifa JB Muturi rafiki yake kwa Azimio, lakini anakuambia wewe hapa Kaloleni uingie kwa Azimio. Wewe jiulize, si hii ni ujanja? Mchana anakuambia enda kwa Azimio, usiku anaambia watu kutoka kwake, nyinyi mkae kwa Kenya Kwanza, kwa sababu huko ndio tutakuwa na serikali. Mnanielewa? Mnanielewa kabisa? Upande huu anakuelekeza huku, lakini jioni akifika nyumbani anaambia wakina Ndindi Nyoro, nyinyi mkae tu pale kwa Kenya Kwanza, hapo ndio serikali itakuwa. My friend, ndugu na dada wa Kaloleni, tusipotoshwe. Rais wa Jamhuri ya Kenya atakuwa William Samoei Ruto. Hapo ndio serikali itakuwa. Na hapa nikimalizia, nataka niombe kura pia kwa Mama Aisha Jumwa. Unajua nyinyi mna bahati na mna nafasi ya kipekee katika mrengo wetu wa Kenya Kwanza. Katika kitaifa, Kenya Kwanza ndio imesimamisha wamama wengi zaidi kwa vyeo vya gavana. Kuna gavana kule Kwale, kuna gavana Nakuru, kuna Aisha Jumwa na kuna gavana kule Kirinyaga.
Na Embu pia watano. Sasa wawili wako Pwani, mmoja ni Aisha Jumwa. Tafadhali watu wa Kaloleni, watu wa Kilifi, msituangushe, msituangushe. Tunahitaji sauti za wamama kitaifa, na muko na yule shupavu hapa, huyu ni shupavu. Akiongea wanaume wanatetemeka, akiongea wanaume wanatoa jasho. Tunataka hiyo sauti ifike kitaifa, si ndio? Mtatusaidia? Atapata hiyo kura? Atapata? Hebu nione kama atapata. Asante sana. Na ile ya Mheshimiwa William Ruto itaingia? Itaingia? Hiyo imeingia tayari? Imeingia tayari? Muko tayari? Hebu sasa nirudishie Baya amwalike Mheshimiwa William Samoei Ruto na akoroge Kigiriama kidogo ndio aingize maneno vizuri. Asanteni sana.
Haya, asante sana Nambera. Mzamusikira ye. Yo ni mugogo wa Aluya osi. Mundamona mba. Zavirio sisi wire funa.